Licha ya kukulia katika mazingira ya sintofahamu kaskazini mwa Uganda ambapo watu wengi waliishi katika kambi, Ivan Leku Kroeze ni kijana aliye na ndoto kubwa maishani. Hii ni kutokana na kipaji chake cha ubunifu anachokitumia kutaka kuboresha maisha ya watu wake kwa kutengeneza pikipiki ya magurudumu manne maarufu kama Go Kart.
This is called the Go Kart innovation, an inspiration from US. And we hope to, this is a research work still, and we hope to maybe next year to open up, to start up a garage so that we can manufacture for commercial.
Akishirikiana na wenzake watano katika mradi huo, Leku anafuatilia maarifa na stadi vinavyotumiwa katika utengenezaji wa vyombo vya usafiri. Anaamini kuwa ubunifu wao utatoa mchango mkubwa katika kutatua changamoto za usafiri kaskazini mwa Uganda na sehemu zingine.
We are going to make them for different purposes, for lame people, for business, small scale businesses, for transportation and for luxury, and then sports.
Hata hivyo, kutokuwa na mtaji wa kuendeleza mradi wao kwa kiwango wanachotaka, pamoja na ukosefu wa mikakati ya kuwasaidia watu walio na vipaji vya ubunifu kama yeye, Leku ana mashaka kama ataweza kufanikisha ndoto yao kurahisisha usafiri.
The challenges I faced mostly, it's there are some parts we can't manufacture, and you have to just install them or assemble them. Some few, but some others we can make them. And then the biggest one is the funding.
Pikipiki hii ya Go Kart imekuwa maarufu mjini Kampala, ambako Leku anataka kuwavutia watu walio na uwezo kufadhili mradi wao. Angalau ameruhusiwa na serikali kuendesha pikipiki hiyo katikati mwa jiji, huku akiwapa matumaini vijana wenzake kwamba hata wao wanaweza kufaulu katika ubunifu wao ikiwa watafanya bidii.